Ulimwengu huu katika mwili akatembea, akabatizwa na Yohana, na akasema ubatizo niliobatizwa mimi na nyinyi mtabatizwa ubatizo huo. Na wote wanaomwamini Yesu ili wapate ondoleo la dhambi, wasaliwe upya, lazima wabatizwe katika maji mengi. Si lazima ikuwe Yordan, bali iwe maji inayokuwa ya kuzamisha ndani. Lako naandikwa mbinguni, jina lako naandikwa mbinguni. Ushirika huu utakaokuwa naenda, tangaza jina la Yesu kuanzia leo.
Sasa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hilo ndilo somo ambalo ningependa tuweze kuwa hapa. Na watu wanaoingia hapa, elewa Biblia inasema katika Warumi sura ya 6 mstari wa 2 na 3 mpaka 4 mwisho, alafu mtumishi wa Mungu akaweze kuombea, abariki maji, na unakuja hapa, kazi inaendelea.
Kamera.
Soma hiyo kitabu. Wale wa mama huko mliacha huduma yenye mlikuja hapa, ile huduma ya roho ile yenye ilikuanga huko ya kufanya mchezo na kazi ya Mungu, kuja hapa ni huduma kuwa serious, na hata wewe uko unapatiwa kiroho upya. Mambo mengine wachana naye. Soma ile kitabu Warumi 6:2.
Sasa nyimbo za Biblia, nyimbo za vitabu.
Na mngenipatia kitambaa bwana ya kufunika
Ninaangalia bara nzuri ya Kanaani, ninayotamani
Macho ine,
tutakaa pamoja na
Itaanguka. Macho ine. Macho ine hizi.
Katika
Kitambaa angepewa kitambaa. Pea huyo ashike.
Tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo
Milele hata milele.
Nzuri ya Kanaani.
Kristo jua
Utawala hufukuza giza, tutakaa
Tutakaa pamoja na Yesu
katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele. Nitapafikia lini na kubarikiwa penye ufalme wa Baba na kumwona uso, tutakaa pamoja na Yesu.
Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele.
Imba wimbo wa Musa na Kondoo